Hayo yakijiri, serikali imepata mafanikio makubwa katika kuimarisha na kufanya uchumi kuwa thabiti. Kwa kutekeleza sera madhubuti za kifedha, serikali imefanikiwa kuleta utulivu wa shilingi ya Kenya ambayo imekuwa na jukumu muhimu katika kuimarisha amani na uwekezaji na vile vile kukuza uthabiti wa uchumi. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura aliangazia mafanikio haya akiimarisha athari ya chanya katika hali ya jumla ya uchumi. Mbinu hiyo sio tu inaimarisha uchumi hali ya sasa ya kifedha, bali pia inaweka msingi imara wa ukuaji wa maendeleo ya siku zijazo.
Kenya has also honored international financial commitments, including the timely repayment of the Eurobond, reinforcing its credibility in global financial markets. In the tourism sector, the implementation of the Electronic Travel Authorization, ETA, has modernized entry processes, contributing to a substantial increase in tourism arrivals by about 1 million, from 1.48 million Kenyans in 2022 to 2.5 million as at now this December. So you can see we have more income being generated by many Kenyans, many, many, many people who are visiting Kenya. And we are happy because we are trending. Even our country music is trending internationally.
Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu.